Kwanza nashukuru Mungu sina tatizo sana, unless mchezaji mmoja tu ndo ameumia. Kwa hiyo wengine wote wako vizuri na tuliweza kukava nafasi yake kwa sababu tuna wachezaji ambao wana uwezo kucheza nafasi nyingi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tulifaa siku safari ilikuwa na mchoko kidogo, lakini tulifaa siku ngapi ya kuzoea mazingira afu na weather. Kwa hiyo vijana wako sawa, tunashukuru Mungu. Ni moja ya kitu kizuri kwetu kwa sababu tunapenda upinzani. Ilikuwa upinzani inakuwa ukishinda unakuwa unaonekana kama kweli una uwezo. Kwa hiyo ni furaha kwetu. Ni timu ambayo naheshimu, iko vizuri, ila siwezi kusahau kama sisi tuna defend kombe. Sisi tunakuja kutetea ubingwa. Kwa hiyo nasikia hali tunayo ni nzuri sana. Mbinu tunayo kwa msimu huyu, tunataka tumix vijana ili wakope kwa hao wa uzoefu. Kwa hiyo ni kikosi ambacho kiko vizuri kwa sababu hao wengine wameingia vijana kutoka under 20 na wengine wadogo wanakuja kujifunza kutokana na hawa wenye wana experience, na tunashukuru Mungu tuna vijana ambao unaona kuwa wazoefu lakini wana discipline na wana nia ya kuwasaidia. Kwa hiyo ni kikosi kizuri.
As we are going to tomorrow's game, we are looking forward to play our first game as if it's our last game. And the players, they are ready and we have prepared well. From Tanzania up to the time we came here, we have prepared well. So everyone is ready and we are ready for tomorrow's game. As we go for this tournament, as a defending champion, it won't be easy for us. But we'll do everything. We'll do our level best to defend our cup. Because as a defending champions, every team will wanting to beat you. So we are ready.